Simulizi ya kijiji chenye giza duniani. Msomaji ni Mr. Kibaoni. Miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma, palikuwa na kijiji maarufu sana kiitwacho Mbuyuni, ama wengi wakikiita kwa jina la Kibaoni. Kijiji ambacho kinapatikana kata ya Mapatano, wilayani Mkinga, mkoani Tanga. Maajabu ya kijiji hiki, kwa muda mrefu kilikuwa hakina huduma ya umeme wala maji. Hivyo wananchi walisafiri umbali mrefu kutafuta huduma hizo. Uzalishaji mali ulikuwa hafifu, kwani wanaume ambao walitakiwa waende kazini kutafuta pesa kwa shughuli mbalimbali za kilimo ama kujishughulisha hata na kazi za viwandani, ndio hao walikuwa wakitumia baiskeli kutafuta maji sehemu ya kiwanda kimoja kiitwacho Lugongo Estate. Na wakati mwingine walikuwa wakitumia baiskeli kwenda kusaga nafaka ili chakula kipatikane nyumbani. Maisha yalikuwa duni sana kwa wakazi wa Kibaoni, na nyumba ambazo walikuwa wanaishi ni nyumba za nyasi ama makuti. Thamani ya kijiji hiki ilipotea na hakuna mtu aliyetamani kuishi kwenye kijiji hicho, kwani kilikuwa ni fedheha kubwa kuishi. Hakikumshawishi mtu kuhamia na kujenga. Huduma ya elimu ilikuwa inapatikana duni, huduma za afya hakuna, umeme ndio hivyo tena, maji do salale. Ama kwa hakika kijiji hiki wanakijiji walikuwa ni wachafu mno, yani wekundu kutokana na vumbi, na maji ambayo yanapatikana ni kwa ajili ya kupikia, hivyo maji ya ziada ya kufua pamoja na kuoga yalikuwa ni machache sana. Baada ya miaka kupita, karne kusonga, vizazi vikapita, hatimaye kijiji hiki kinapata nuru. Ni furaha iliyoje kwa wakazi wa kijiji hiki baada ya kushuhudia kwa mara ya kwanza umeme unawaka, maji mazuri kutoka maeneo ya mjini yanafika. Hakika jiwe walilolikataa wahashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kile kijiji chenye giza kimepata nuru. Wahamiaji nao wanatamani kuhamia. Watu kutoka sehemu mbalimbali wameendelea kumiminika kijiji cha Mbuyuni kilichopo kata ya Mapatano wilayani Mkinga mkoani Tanga, huku wengi wakionyesha dhamira yao ya dhati ya kujenga makazi ya kuishi pamoja na makazi ya biashara. Wakizungumza na Mr. Kibaoni kwa nyakati tofauti, wageni hao wamesema uwepo wa umeme na maji mazuri umewavutia wao kuhamia katika kijiji hicho. Pia wahamiaji hao wameendelea kusema kuwa Mbuyuni ni miongoni mwa vijiji vyenye maeneo makubwa ambayo yana ushawishi wa kilimo pamoja na ufugaji. Sifa hizi hapo awali hazikuwepo na sasa zinaonekana. Kwa upande wao, wakazi wa kijiji cha Kibaoni wameishukuru serikali kwa kuwafikishia huduma ya maji na umeme, kwani sasa uzalishaji mali umeongezeka tofauti na awali ambapo muda mwingi walikuwa wakitumia kuchota maji ambayo yalipatikana umbali mrefu mno. Nderemo na vifijo vinaendelea katika kijiji hicho.
Wanakijiji wanaonekana kuwa na tabasamu zuri, wanaonekana kuwa na nuru usoni, wanaonekana kuwa sasa ni dhahabu ambayo hapo awali haikuwahi kuonekana kutokana na vumbi. Sambamba na hilo, wanakijiji hao wamewataka wageni wasiogope kujitokeza na kuwekeza kwenye kijiji hicho, kwani uwepo wao utaleta chachu ya maendeleo, huku wakiwahakikishia kuwa Mbuyuni ni salama, yenye upendo na amani, tena wanakijiji wanapenda wageni. Wakinukuliwa sehemu moja wanasema, wageni njoo, wenyeji washibe. Sisi tunapenda wageni, kwani wanapokuja wanatupa chachu ya kufanya shughuli za maendeleo. Hakika kijiji hiki kimekuwa mfano kwa wengi, nacho kinawavutia wengi, kinapendeza. Nikiripoti simulizi hii kutoka hapa Kibaoni, mimi ni Mr. Kibaoni.